Kwa nini tunaendelea kumng'ang'ania? Kwa sasa tumeshapewa maelekezo na serikali. Hapa ndio sehemu ya huduma. Sasa ina mimi tumesubiri hapa lilio lisali likiisha. Tutachukua maamuzi ya sisi na sisi hapo kupoteza muda wetu. Tutachukua sheria mkononi.
Mtazamaji wa Wajina TV, hapa niko maeneo ya TTCL wilayani Kasulu ambapo wako washabiki wa Simba na Yanga wako hapa kwa ajili ya kukata tiketi, lakini sasa kuna fujo ambazo zinaendelea hapa, sijajua kwamba shida ni nini. Bana, mambo vipi?
Sasa viona.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Rashidi. Issue inayo happen hapa ni kwamba hiki ni kituo cha kukatisha tiketi za kwenda kuangalia mpira wa Simba na Yanga Kigoma. Lakini kuna utaratibu ambao wameuweka ambao sio sahihi. Utaratibu walioweka ni kwamba wanakatisha tiketi hapa, lakini watu tumefika kuanzia saa 2, tiketi mpaka saa hizi bado. Wametuweka, tumekaa mpaka saa 5, wametuambia saa 6, wametupa lisali moja. Saa 6 ndio tiketi zinatolewa hapa. Lakini mpaka saa hizi tumekuja saa 6, tiketi hamna.
Tiketi hamna kwa maana wahusika hakuna au
Wahusika wapo, wanachotuambia ni kwamba tiketi zipo na system imeshakaa vizuri, lakini kwamba bado kuna utaratibu ambao wanaufanya. Sasa tunachoshangaa ni kwamba utaratibu gani huo? Kwa sababu mtu mpaka unaamua kutangaza kwamba tiketi tarehe siku fulani tarehe fulani inakuwa iko tayari, na maana kuna muda ambao umejipa kwa ajili ya kuweka utaratibu mzuri ili watu wasihangaike, washabiki wasihangaike. Hasa kitu gani kinachoendelea hapa?
Kwa watu wa Kasulu wanakatia tiketi hapa TTCL, si ndio?
Ndio, watu wa Kasulu wanakatia tiketi hapa TTCL. Hapa nilipo mimi nimetoka Mwanza kwa ajili ya kuja kuangalia mpira hapa. Kwa ajili ya kukwepa usumbufu kama huu. Kwa maana ya kwamba hapa kutakuwa na utaratibu mzuri, lakini mpaka saizi hapa hamna tiketi ambazo zimeshatolewa. Lakini Kigoma inasemekana kwamba mpaka saizi tiketi watu wanakata tiketi.
Na watu mna hamu kweli kweli. Mtu ambie watu wa Kasulu na washabiki wengine ambao wako upande wa Simba na wengine wako upande wa Yanga. Yani mnaitazamia vipi mechi ambayo inatarajia kufanyika tarehe 25 siku ya Jumapili?
Hii mechi ni kubwa kiujumla na watu waliopo ni wengi, ikiwemo Kasulu na watu wanaokuja. Nina rafiki zangu mpaka saizi wako kwenye gari wanakuja kwa ajili ya kuangalia hii mechi. Uzito wa mechi na mambo anayoyafanya, yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa visiwepo kabisa. Ni aibu kwa sababu hii mechi ni kubwa. Umeona bwana?
Asante sana. Bana, vipi? Mbona unalalamika sana? Unaitwa nani?
Watu zingua hawa.
Unaitwa nani?
Naitwa David Musa.
Kwanza tunaona mko hapa, inasemekana kwamba upatikanaji wa tiketi umekuwa mgumu sana.
Yaani sio mgumu, inaonekana kabisa hamna. Hawa kama wameshauza wameshauza.
Tiketi hakuna.
Umeona? Hatuelewi kwa sababu tangu saa 12 watu tuko hapa. Imefika saa 4 tumeambiwa subirini saa 1, saa 5 kamili. Saa 5 kamili subiri saa 1. Hii ni saa 6. Hapo bado hatujaambiwa, tunaambiwa kama mifumo hamna.
Dalili zinaonyesha tiketi hakuna.
Inavyoonekana kabisa hawa kama wanataka kupiga hela, sijui wanataka upate cha juice, hatuelewi.
Anyway, mchuano huu kufanyika mkoani Kigoma, wewe umejifunza kitu gani?
Aise, binafsi nimejisikia raha sana kwa sababu tumekuwa tukienda kwenye makumbi tofauti tofauti kuangalia mechi. Yaani iwe saa 6 iwe saa ngapi sisi tunaenda kuangalia. Lakini leo fursa imekuja kwetu. Sasa tukikosa, yani tunahisi kama vile tumeonewa. Na tayari tushaambiwa kwenye mitandao na nini kuna kituo Kasulu hapa kwenye TTCL hapa tulipo. Lakini mpaka saa hizi tangu saa 12 watu tumesubiri tiketi lakini hamna kitu.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Unategemea nini sasa hapa kwenye mchuano huo siku ya Jumapili? Unategemea matokeo gani kwa upande wako?
Aise, finali siku zote huwa ni ngumu. Hakuna timu mbovu, hata kama ungecheza na Red Star unacheza na Simba, ila ni finali. Finali inapewa heshima yake. Kwa hiyo atakayeshinda ndiye atakayejua siku hiyo.
Matokeo yaliyopita kidogo yalikushtua baada ya kuwa Simba ilifunga.
Hapana, yale matokeo hayawezi kunishtua hata kidogo.
Inawezekana labda pengine yakajirudia Kigoma, na ili hali sasa hivi unagombania tiketi, utarudije mzee wangu?
Mimi matokeo yote nayapokea kwa sababu finali huwa ina mshindi. Yaani hakuna draw, hakuna nini. Kwa hiyo ikitokea nimepigwa, mimi nimeona timu yangu, nimeiona kwa macho. Kwa sababu hata walivyokuja hapa wanacheza na Mashujaa, mimi nilikuwepo na nilienda, tulikuwa na usumbufu hivi. Lakini leo tunaambiwa kwamba tiketi hamna, shida, shida kabisa.
Wewe kama mshabiki unawaambiaje wachezaji wa Simba sasa kama wewe mshabiki wa Simba?
Aise, kwa kweli kama ningepata fursa ya kuonana na hata kiongozi au wachezaji wote, kiukweli ningewaambia wasiniangushe. Niko kwa ajili yao na napambania tiketi ili niende Kigoma.
Na hapa hakuna mtu hata mmoja ameshapata tiketi.
Hakuna hata mmoja, labda wanajua wao kwenye Chini ya carpet, wanajua wenyewe.
Poa. Asante sana. Ni baadhi ya washabiki ambao wanapatikana hapa wilayani Kasulu ambao wamejipanga vilivyo ili kuhakikisha kwamba wanafika mkoani Kigoma kwa ajili ya kuangalia ile mechi ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu kati ya Simba na Yanga, na wako hapa toka saa 11 alfajiri. Kwa madai yao ni kwamba tiketi mpaka sasa bado hazijapatikana na pengine wasiwasi wao inawezekana wasipate tiketi, wanahofia kutokufika kuangalia mechi Kigoma, na hii italeta picha gani? Ngoja tuwatafute wahusika hapa. Brother, vipi?
Safi.
Shida hasa umeona ni nini mpaka upatikanaji wa tiketi umekuwa mgumu, na unaitwa nani?
Naitwa Remigius Mpesha. Yeah. Mimi na yani shida yetu, shida ni huduma. Shida hatutaki maneno mengi. Tumefika hapa tangia saa 12 kamili, tuko hapa. Tunahitaji huduma. Yule kiongozi yule anatuambia subirini. Tumekuja asubuhi akasema ni system ya system, mfumo hujakaa vizuri. Sasa mtu amekuja kuniambia mimi mfumo, msielewi maana mfumo ni nini? Mfumo nini? Tumekuja tumekaa akasema sasa jamani huduma ipo. Orodhesheni majina watu ambao mmewahi kufika asubuhi. Akasema na mfunge na gate, sisi tupate huduma tuondoke mapema. Akasema haina shida, tukaandikisha majina. Hadi sasa hivi hatujajua majina yameandikwa yameenda wapi. Sasa sisi nataka tuambie ukweli, kwa nini anashindwa tuweke wazi? Tuweke wazi, sisi wanaume tumepoteza muda wetu, tumeacha kazi. Kwa nini tuweke wazi? 1 2 3 hapa hamna huduma, kafanye kazi nyingine. Sisi kuondoka Kigoma hatuoni hasara. Atuweke wazi. Kwa hiyo hapa ni shida ni nini? Atuweke wazi, kwa nini asituambie? Ehe, akisha tuweka wazi kama hamna huduma, tujue. Kwa nini tunaendelea kumng'ang'ania? Kwa sasa tumeshapewa maelekezo na serikali. Hapa ndio sehemu ya huduma. Na tuna haki yote ya kufanya kitu chochote hapa, tuna haki. Atuambie ukweli. Sasa hapa nimemmoja hapa akasema ni hivi kijana, mwambie watu wa huduma wanakuja, atupe nusu saa. Nikamwambia usiongee uongo, tunakupa lisali zima. Sasa ina mimi tumesubiri hapa lilio lisali zima likiisha, tutachukua maamuzi ya sisi na sisi hapo kupoteza muda wetu, tutachukua sheria mkononi. Kwa nini tupotezee muda si wanaume kwenye umati wote? Yani ndio maana yeye ndio mwenye umuhimu. Atuweke wazi, weka wazi mambo tujue shida ni nini. Mimi maoni yangu ndo hayo. Shida nataka atuweke wazi. Sasa shida sio tiketi, atuweke wazi. Huduma najua sisi Kigoma tutafika. Lakini atuweke wazi. Ndio tunaweza kukitaka basi.
Pole na majukumu.
Ngoja tumalize kwanza usemaji.
Tunataka
Tunachokifanya tumeshawaambia subirini kwanza.
boss, samahani kidogo. Sisi ni waandishi wa habari, tunaomba kuzungumza na wewe. Tunatamani kujua kwamba shida ni nini hasa mpaka sasa hivi watu hawajapata.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tunachokifanya, ngoja kwanza. Of course mimi naambia wananchi hapa kwamba wasubiri kidogo, utaratibu unafanyiwa kazi, watapata hiyo nani.
Shida ni nini bro? Changamoto ni ipi hasa mpaka sasa hivi hawajapata tiketi? Kwa sababu watu wanadiriki kutaka kuchukua sheria mkononi na itakuwa sio vizuri wewe kama hujaweka wazi. Shida ni nini, mtandao ama ni nini?
Tatizo kiongozi analeta maneno ambayo hayapo. Mimi sijaongea maneno. Mimi nimesema kwamba watu wasubiri, utaratibu unafanyiwa kazi, tiketi zitakuja na zitaweza kupewa. Kwa hiyo mimi naomba msubiri.
Watu toka saa 12 wako hapa wanataka.
Tulikuwepo hapa.
Mimi saa 11 na nimetokea Kibondo.
Kwa hiyo cha kufanya tumeshawaambia kwamba wasubiri pale ili tuweze kufanya utaratibu huo wa kupata hizo tiketi.
Uhakika unahisi upo wa kupata tiketi kwa siku ya leo au waende Kigoma?
Tiketi watapata, kwa hiyo wawe wavumilivu kidogo. Wawe wavumilivu kidogo, tiketi watapata. Hamna tatizo lolote.
Wewe unaitwa nani? Majina yako please.
Kwa hiyo tunaomba jamani, tunaomba
Boss, majina yako manager. Boss, majina yako.
kwamba msubiri pale nje. Kiongozi, naomba waambie watu wasubiri pale.
Tunaomba majina yako.
Ngoja kwanza tuwaambie kwanza watu.
Mtazamaji wa Wajina TV ameshindwa hata kutaja majina yake, na hiyo ndo hali halisi ambayo imepatikana hapa wilayani Kasulu. Wananchi wanataka kumvamia Wananchi wanataka kumvamia kwa sababu wana uchu kweli kweli na wana shida ya kuenda kushuhudia mechi hii ya Simba na Yanga. Hali halisi iko hivi, na kwa kweli watu wamechachamaa sana. Wamechachamaa sana na hali halisi ndo iko hivyo. Boss, habari?
Salama.
Pole na majukumu.
Asante.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanakata tiketi hapa.
Ndio.
Unafikiri changamoto ni ipi hasa na unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Fadhila Lemba. Yeah. Ni mkazi wa Kasulu. Changamoto kwanza kabisa, hili zoezi la kukatisha tiketi kwa Kasulu ni jipya la kutumia kadi. Kwa hiyo miongoni mwa wengi hapa kuna watu hawana kadi, umeelewa? Na pili, Kwa jinsi ambavyo nimemtafsiri, ingawa haongei meneja, ni kwamba meneja sio mkatishaji. Kuna watu wa N-card ambao wamechelewa toka asubuhi hawajafika, na ndio utaratibu sehemu zote ulipo huko da tunapokataga tiketi. Sawa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nakiona. Sema meneja hajafunguka kuambia watu kwamba hao watu hawajafika mpaka muda huu. Sawa, na saa hizi ni saa 7 na leo ni sikukuu ya Idi kama unavyojua watu wataka wakale wakafanye nini, lakini mpaka sasa hivi kuna watu wanasema wakaa toka saa 12 na wengine hawajaenda hata kusali. Wamekuja hapa kwa ajili ya kukata tiketi, tiketi hakuna. Ukimuuliza anakuambia tiketi ziko ndani lakini wahusika hawajafika. Miongoni mwao ni mimi, naondoka zangu kwa sababu sijakata. Sasa hivi naangalia system ya kukata online, nikiweza nakata naondoka zangu. Yeah.
Basi nashukuru sana. Basi hao ni baadhi ya washabiki ambao wameweza kujitokeza hapa eneo la TTCL mkabala na hoteli ya Highway, ambapo leo wamefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata tiketi na iweze kuwafanikisha wao kuweza kushuhudia mechi, na mpaka sasa hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshapata tiketi, na vurugu ni kama hizi ambazo zinaendelea hapa. Jina langu naitwa Wajina, Instagram natumia hivyo, YouTube natumia Wajina TV.
Hivyo mwambie kuli kimewaka.